Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Rajab Zamili Mwinyialipo. Leo nitazungumzia mada ya je, vijana wana umuhimu gani katika Uislamu na jamii yao kwa ujumla. Kwanza tumfahamu kijana wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu ni kijana ambaye amezaliwa katika Uislamu ama ametoka katika dini nyingine na kuja katika Uislamu. Huyu tunamtambua kama kijana wa Kiislamu. Na tukiangalia umri wa kijana wa Kiislamu katika sasa ile miaka yake, kwa sheria za Kiislamu na taratibu za Kiislamu, kijana wa Kiislamu ni yule kijana ambaye umri wake unaanzia pale anapoanza kubareh mpaka anapoendelea. Tukirudi katika jamii sasa, kijana ni nani? Kijana ni yule mtu mwenye umri wa kuanzia miaka 9, miaka 19 mpaka miaka 35. Sasa tuangalie sasa kijana wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu kwanza tufahamu ndiyo kijana ambaye ni yule kijana ambaye ni mwenye kuwiwa na kufanya maendeleo aidha ya kiuchumi, ya kijamii. Tunarudi moja kwa moja katika jamii, kwani umri huu ndio umri ambao kijana anakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile, ana uwezo wa kufanya jambo la aina yoyote ile. Hata tukiangalia katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa harakati nyingi za kupeleka Uislamu mbele alianzia kipindi akiwa kijana. Ndio maana tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa akiwa na umri wa miaka 25. Huu ni umri ambao kijana ana nguvu za kufanya chochote kile, hususan katika maendeleo ya kijamii, uzalishaji mali ama kukuza familia na kuitetea familia. Na kijana wa Kiislamu ana umuhimu mkubwa sana katika jamii ambayo inamzunguka. Tukianza moja kwa moja katika masuala ya uzalishaji mali, kiuchumi, kijana wa Kiislamu anahitajika yeye ndiye wa kufanya harakati kuhakikisha kwamba jamii yake inakwamuka katika masuala ya kiuchumi. Yaani kijana anawajibika vipi katika jamii, hususan kijana wa Kiislamu katika jamii yake? Cha kwanza tuangalie katika nyanja kuu tatu kijana anapaswa kuwajibika. Kijana wa Kiislamu anapaswa kuwajibika katika masuala mazima ya kiuchumi. Yaani hapa tunazungumzia namna gani kijana wa Kiislamu anaweza kujitafutia mali. Kujitafutia mali kivipi? Ili maisha ya kila siku yaweze kuendelea, lazima kijana huyu aweze kuwa na sababu ya kujitafutia mali, ikiwemo kujihusisha katika masuala tofauti tofauti ya biashara, ujasiriamali, aidha kazi za kijamii kwa ujumla wake katika upatikanaji, ili aweze kuwajibika katika maisha ya kila siku. Tukiangalia katika nyanja nyingine ya pili, tunaangalia kijana huyu anapaswa kuwajibika kutokana na jamii yake. Ndiyo pointi kubwa. Yani kijana anapaswa kuwajibika katika jamii yake, hususan katika tabia njema, awe na tabia nzuri, aweze kuishi katika mazingira ambayo hata watu wanaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kutokana na tabia zake na akhlaki zake. Turejee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani katika umri wake wa ujana alivyokuwa anaishi na watu. Tunaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii yake alikuwa ni mtu ambaye anasifika katika akhlaki njema. Basi tabia hizi ndizo anazopaswa kuishi kijana katika maisha yake yote. Awe na akhlaki njema na tabia njema, matendo mema, matendo mazuri. Sio kijana leo hii anasifika na tabia mbaya, tabia tofauti tofauti. Hizi si katika akhlaki za kijana wa Kiislamu. Vile vile tukimzungumzia tena katika nyanja ya tatu, kijana wa Kiislamu anahitajika kuwa chachu ya maendeleo, chachu ya maendeleo katika jamii yake nzima. Aweze kuwajibika katika nafasi tofauti tofauti, aidha ya kutoa suruhu baina ya watu wanapotofautiana, aidha aweze pia ni mtu ambaye anahitajika pia kutoa ushauri katika jamii yake. Pia yeye kijana, tufahamu kwamba kijana ndio umri ambao ana uwezo wa kufanya kitu na ana uwezo wa kufanya chochote.
Kutokana na nguvu alizokuwa nazo ama hali aliyokuwa nayo ya ujana, ana uwezo wa kuparticipate katika shughuli tofauti tofauti. Pia basi aparticipate zaidi katika masuala ya maendeleo kutokana na jamii yake husika. Tukifanya maendeleo katika uchumi, maana hayo ndio maeneo makubwa. Afanye maendeleo katika masuala mazima ya kijamii, shughuli za kijamii tofauti tofauti. Vile vile umri huu wa ujana ndio umri mzuri wa kuutumia katika kufanya ibada za Mwenyezi Mungu. Ni nafasi ambayo kijana anapaswa awajibike ipasavyo katika ibada za Mwenyezi Mungu, kwani ndio umri ambao ana nguvu, tofauti na wazee, lakini tofauti na katika jamii yetu ya sasa. Hatutobezi sana katika kulaumu vijana, hapana, kwamba vijana wanapaswa waishi katika mazingira ya Uislamu, na ikiwemo kijana wa Kiislamu aweze kuwajibika katika kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha anafanya ibada ya swala tano, vile vile ahakikishe vile vile anatoa sadaka, afanye siamu, vifungo tofauti tofauti, afunge tofauti tofauti, Alhamis afunge sunna mbalimbali. Kwani huu ndo umri ambao yeye anakuwa na uwezo wa kufanya ibada na kutawakal kwa Mwenyezi Mungu na kusimama visimamo vya usiku na kufanya vitu vingi, tofauti na umri ambapo kijana huyu akaenda katika uzee. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuzungumza machache kuhusiana na vijana, japo kuna mengi tu ambayo tunapaswa kama vijana wa Kiislamu tukae chini tutafakur na tuangalie jinsi gani ya kuweza kuwajibika katika jamii yetu. Tuna wajibu mkubwa sana katika jamii yetu na tutakuwa mas'ul, kwani tukirejea miongoni mwa mambo ambayo atakayeulizwa mwanadamu ni kuulizwa juu ya umri wake ameutumiaje. Kwa hiyo tunapaswa kujiuliza leo hii, nafasi hiyo ya ujana ulioipata wewe kijana, unautumiaje ujana wako katika maendeleo ya jamii yako husika, katika kuondoa uovu ama kufanya jamii yako ionekane katika maendeleo. Tutakuwa na swali kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya kuelezea umri wetu tumeutumiaje, hususan katika hali ya ujana. Kwa hiyo vijana wenzangu wa Kiislamu, tujitahidi sana kuishi katika tabia njema ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kushirikiana na jamii katika kuondoa maovu ama kuondoa challenge tofauti tofauti za kijamii, na tusiwe kikwazo katika jamii yetu na kuonekana sisi ni vijana, ni watu wa hovyo, ni watu ambao hatushauliki, kama jinsi nadharia nzima ya ujana unavyochukuliwa kwamba kijana ni mtu ambaye hashauriki, kijana ni mtu ambaye yeye anafanya masuala ya ujana, anavaa modo, anavaa vitu gani, vipuri, sisi vijana wa Kiislamu ndiyo tuwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu, ili iweze kujikwamua kutokana na matatizo ambayo yapo katika jamii husika. Kwa pekee kabisa niwashukuru wote ambao wamenisikiliza katika siku ya leo. Nawashukuru sana sana sana, ila shukrani za dhati kabisa ziende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuzungumza nanyi vijana wenzangu na kuwanasihi juu ya jinsi gani tunaweza tukatumika katika jamii yetu. Kwa machache tu ama kwa uchache kabisa niseme waaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.